Mazingira Duniani, baraza limeona kuna umuhimu wa wadau kupata taswira nzima ya masuala ya mazingira duniani na hapa nchini ili kuimarisha uelewa kati yetu kuhusu umuhimu wa siku hii ya mazingira duniani. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa kuzingatia kauli mbiu ya siku ya mazingira duniani ya mwaka huu 2024 ambayo inasema urejeshwaji wa ubora wa ardhi, kukabiliana na hali ya jangwa na ustahimilivu wa ukame, na kwa kuzingatia pia kauli mbiu yetu kama baraza la NEMC, tuna kauli mbiu yetu tunayosema mazingira yetu tuyatunze. Sasa basi, kongamano hili linalenga kuwashirikisha wadau ili tuweze kuishi hii kauli mbiu yetu. Namba 1, changamoto tatu kuu za kidunia ambazo ni upotevu wa bioanuwai, mabadiliko ya tabia nchi na uchafuzi wa mazingira, lazima tufanyie kazi na kujadiliana na kuja na mikakati mahususi, na tunategemea kongamano hili litakuja na njia ya kuenenda katika kupunguza changamoto hii. Swala la pili, lengo kuu la kongamano hili ni kuweza kupata fursa ya kuelimishana na kujadiliana juu ya matumizi ya nishati safi kwa maendeleo ya nchi na kwa afya ya jamii. Swala la tatu tunapenda kulijenga ni kuhusu udhibiti wa taka, hususan taka ngumu na matumizi ya plastiki na ushiriki wa sekta binafsi katika kuhifadhi mazingira. Swala la nne, tunapenda tujenge zaidi uhusiano na kuimarisha uhusiano wa utendaji kazi au kuelimishana baina yetu sisi kati ya mazingira kwenye masuala ya mazingira na tunapoyahusisha au kuyakutanisha pamoja na masuala ya maendeleo na uzalishaji. Hatutaki kuitwa baraza la ukwamishaji, bali tunataka kuitwa baraza la uwezeshaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la tano ambalo tungependa kulipata katika kongamano hili ni kuwa na jukwaa mahususi la wadau wa mazingira nchini, na itapendeza kila mwaka kukutana kama hivi leo, na ili kuweza kuboresha mahusiano ili tulete tija zaidi katika uhifadhi na usimamizi wa mazingira nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, licha ya kuwepo kwa changamoto za mazingira, zipo sababu za kuwa na matumaini, na waleta matumaini ni sisi kila mmoja wetu. Ulimwenguni na hata hapa kwetu tumeona juhudi na hatua mbalimbali pamoja na miongozo kutoka kwa viongozi wetu wa serikali katika ngazi za juu na ngazi za chini katika kuhamasisha utunzaji wa mazingira kwa maendeleo endelevu ya nchi yetu, mfano utumiaji wa nishati mbadala, juhudi za upandaji miti, utunzaji wa vyanzo vya maji na makubaliano ya kimataifa yanayolenga kupunguza utoaji wa hewa ukaa na hewa ya kaboni. Juhudi zetu za pamoja zimeanza kuzaa matunda. Hapa nchini kwetu tumetekeleza sera ambazo zimesababisha maboresho yanayoweza kupimika katika ubora wa hewa na maji, na tumelinda maeneo makubwa ya makazi asilia. Mheshimiwa mgeni rasmi, japo kuna mafanikio kadhaa, changamoto bado ni nyingi na kazi kubwa bado iko mbele yetu. Ulinzi wa mazingira sio jukumu la chombo ama taasisi kimoja, inahitaji ushirikiano katika sekta, nje na ndani ya mipaka yetu. Serikali, sekta binafsi, mashirika yasiyo ya serikali, taasisi za dini na wanajamii wote kwa ujumla, tuna jukumu muhimu la kutekeleza. Ni kupitia ushirikiano, kuelimishana na kuwezeshana ndipo tunaweza kutumia uwezo wa rasilimali zetu za maliasili ili kuunda masuluhisho endelevu. Mheshimiwa mgeni rasmi, taasisi iliyo chini yako ya NEMC tunathibitisha kujitathmini, kujiimarisha na kujiboresha zaidi katika kutimiza jukumu letu la kuishauri serikali katika dhana nzima ya uhifadhi na usimamizi wa mazingira nchini. Lazima tuvumbue, tutetee na tuelimishe juu ya swala zima la uhifadhi na usimamizi wa mazingira. Ni lazima kuhakikisha kuwepo kwa kanuni imara zaidi na kuongeza ufahamu kwa umma. Kila hatua, hata iwe ndogo jinsi gani, huchangia katika lengo kubwa la maisha endelevu ya baadaye. Na hii ndio dhumuni haswa la kongamano hili.
Tuanze tena kwa pamoja ili kuhakikisha tunaishi kauli mbiu yetu ya mazingira yetu, uhai wetu, tuyatunze, yatutunze. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkakati wetu mmojawapo ni kusonga mbele. Hivyo basi tutazingatia miongozo na maelekezo kutoka ofisini kwako, kwani tunatamani kushiriki kikamilifu katika kupunguza matokeo hasi ya kuhimili mabadiliko ya tabia nchi kwa kuhakikisha tunatumia nishati safi, kupunguza carbon footprint. Niwe radhi, nimejaribu kutafuta neno la Kiswahili kwenye hili nchini na kutoa elimu kwa umma. La pili, uhifadhi wa bioanuwai kwa kulinda na kurejeleza makazi asilia ya natural resources and biodiversity, kuwa na miradi na kuratibu miradi ya uhifadhi na kuhakikisha tuna matumizi rafiki kwa mazingira na endelevu, hususan katika matumizi ya ardhi na rasilimali maji na bahari. Tatu, udhibiti wa uchafuzi wa mazingira kwa kupunguza taka, kelele hususan za plastiki na kuboresha mifumo ya usimamizi wa taka na kukabiliana na uchafuzi wa hewa na maji. Na la nne na la mwisho ni kuhakikisha kwamba ukuaji wa uchumi hauji kwa gharama ya mazingira yetu na kuhakikisha kuwa tunakuza uchumi rafiki kwa mazingira, yani green growth, na kuhakikisha kuwa mazingira yanabeba uendelevu wa biashara wenye tija. Mheshimiwa mgeni rasmi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, pamoja na masuala niliyoeleza ya kongamano hili na kwa kuzingatia majukumu ya baraza kama yalivyoainishwa kwenye sheria yetu ya mazingira ya kifungu namba 81(1) na katika kutekeleza mkakati jumuishi wa usimamizi wa mazingira ya pwani na bahari, hivyo kutakuwa na uzinduzi siku ya leo hii kwa ridhaa yako Mheshimiwa mgeni rasmi wa chapisho la hali ya mazingira ya pwani wetu. Kwa dakika chache kumkaribisha Dr. Julius Francis kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ndaki ya sayansi za maji na bahari, kupitisha kwa ufupi sana juu ya chapisho hili. Karibu sana daktari.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.